Kuna changamoto katika kanisa la Mungu la Wakristo kubaki wamedumaa kiroho na hawakui. Na ubaya ni kwamba mara nyingi sana watu wanapima ukuaji wa kiroho au ukomavu wa kiroho kwa kuangalia umri wa kuwa kanisani. Sijui kama nimeeleweka hapo. Unaweza ukawa una miaka 30 ya kuwa kanisani, lakini ukawa una miezi 6 kiroho. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa hiyo usichanganywe sana na umri. Usichanganywe sana. Nikodemu ni shahidi mzuri katika hili. Nikodemu akaenda usiku kwa Yesu, akamwambia, najua hakuna mtu ambaye anaweza kufundisha haya isipokuwa ametoka kwa Mungu. Akatambua kwamba Yesu anaongea vitu ambavyo kule kwenye shule yake ya kirabi hajafundishwa. Nikodemu baadaye alipouliza maswali mengi, Yesu akagundua huyu jamaa nikimpata vizuri huyu katika Ukristo atakuwa ni chombo. Na leo amekuja usiku, simwachi, namwambia ukweli. Akamwambia, mzee sikiliza, usipozaliwa mara ya ngapi huingii. Yule mzee akachanganyikiwa, sema unaongea vitu gani? Huoni umri umeenda? Anasema atazaliwaje mtu akiwa mzee? Yesu akagundua kwamba Nikodemu anaongea mambo ya mwilini na Yesu anaongea mambo ya nini? Ya rohoni. Vitu viwili tofauti. Ikabidi amueleweshe. Akamwambia, mzee sikiliza, kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usichanganye mafaili yako tofauti kabisa. Sasa nitazaliwaje? Akasema ni kwa maji na vitu viwili. Tunayo idadi kubwa ya waumini wetu ambao wamezaliwa kwa maji lakini sio kwa roho. Iko sawa eh? Sasa nakupa maandiko ili sehemu ambayo nitakuchanganya sana hata usipouliza leo, kwa sababu ninarudi tena utaniuliza. Twende vizuri. Kitabu cha Wakorinto. Kumbuka naongelea neema na matoleo. Neema na matoleo. Tuanze na Wakorinto, na hii ilikuwa natamani ningepata msomaji ambaye anaweza akanisomea mwingine kabisa ambaye sio mimi. Tunaye mtu ambaye anaweza kusoma vizuri hapo mic? Hayupo? Yuko wapi? Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Tufanye haraka maana tunakimbizana na muda. Haya, alipata haraka haraka tu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Fungu la kwanza mpaka nitakapokuambia basi.
Korintho wa kwanza 3 kuanzia fungu la kwanza. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni,
Sikusema nanyi kama naongea na watu wenye tabia ya nini? Kwa hiyo kumbe kuna Wakristo ambao bado hawana tabia rohoni. Endelea.
bali kama na watu wenye tabia ya mwilini,
Kama na watu wenye tabia ya nini? Hawa wanaoongea nao ni wapagani au ni Wakristo? Wakristo. Endelea kidogo
kama watoto wachanga katika Kristo.
Kumbe ni watoto wachanga katika nani? Kristo. Endelea kidogo.
Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula,
Niliwanywesha maziwa, sikuwalisha kitu gani? Chakula.
kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
Bado mlikuwa hamjakiweza. Ishia hapo. Kumbe kuna wakati unaweza ukawa kanisani kabisa, lakini mafundisho yanayokuja ni maziwa. Kwa kila wakati unapewa maziwa, unapewa maziwa. Na kuna wakati yule ambaye anakulisha anatazama, anasema hivi huyu nimpe kweli chakula? Sasa, hajakiweza huyu. Nikimpa chakula atachanganyikiwa. Kwa hiyo bado anaendelea kupewa maziwa, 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 maziwa. Na mimi niwaulizeni watu wa Iringa, Mafinga, si Iringa yote hiyo? Je, niwape maziwa au chakula? Swali ni kwamba mtaweza kutafuna? Haya. Katika utoaji kuna utoaji wa aina mbili.
Na hizi aina mbili zote tunazifundisha na tunazifundisha kutokana na hali ya kiroho ya watu. Kwa usije ukasema kwamba mbona mlikuwa hamtufundishi. Nilikuwa kwenye makambi kwa mzee Mavanza mtaa wa Mikocheni, nikawafundisha chakula. Tulipotoka tu pale, hata matoleo ya sadaka ya kambi, mtu mmoja akaja akanilaumu hivyo hivyo, akanifuata. Mtu mmoja mkubwa sana akaniambia, mbona mlikuwa hamtufundishi hivi? Nikamwambia tulikuwa tunawapa maziwa, ila kwa sababu mmestahili kupewa chakula ndio maana tumelisema hivi. Yule bwana peke yake sadaka ya kambi alitoa milioni 5. Mtu mmoja. Fikiria. Kwa sababu mmekiri wenyewe mnahitaji chakula, kaa mkao wa chakula. Nimesema kuna utoaji wa aina mbili. Kuna utoaji wa chini ya sheria, kuna utoaji wa chini ya neema. Yote ni mautoaji na watu wanatoa vizuri kabisa. Na tuangalie utoaji wa chini ya neema na chini ya sheria ukoje. Tumefundishwa lesoni mbili mfululizo, Wagalatia ikaja Warumi. Ndivyo sivyo? Zimefuata zote kwamba kama Warumi hutaelewa, utaelewa nini? Na kama Wagalatia nayo ilikuchanganya, umeletewa angalau ya uwakili. Hii nayo ikikuchanganya kabisa, inabidi tukubatize upya, maana kuna matatizo hapa. Sasa tufuatilie matoleo ya aina mbili. Kuwa chini ya sheria ni kuitegemea sheria kukuokoa. Na lesoni yetu imesema inawezekana, haiwezekani? Haiwezekani. Kuwa chini ya neema ni kuitegemea neema kukuokoa. Kuwa chini ya sheria ni kupewa masharti mengi. Kuwa chini ya neema ni kujipima na Kristo. Tunaanza kuona tofauti zake sasa. Ngoja nikupe mfano wa mtu aliyetoa chini ya sheria na mtu aliyetoa chini ya neema. Mtu aliyetoa chini ya sheria au mtoaji wa chini ya sheria ni mtoto mchanga, kwa hiyo lazima apewe maziwa kwanza. Kwa hiyo maziwa yake tunampaje huyu mtoto? Huyu mtoto tunamwambia, ninyi watu wa Mafinga, tageti yenu ya zaka mwaka huu ni milioni 20. Tuko sawa au hatujaelewana? Yaani ukishakuta tunakwambia wewe mtu wa Mafinga, tageti yako ya zaka mwaka huu ni milioni 20. Jua kabisa kabisa hayo ni maziwa. Si umeona umeanza kuchanganyikiwa eh? Maana utanishangaa mimi ninaongea na wewe mkurugenzi wa uwakili, nimeshawaandikia barua za magoli tayari. Kwa hiyo utaniuliza, mbona umetuandikia wewe alafu leo unageuka? Sijageuka. Nimekwambia kuna watoto na watu wazima. Hebu twende vizuri. Mmepata geti ya milioni 20. Ndio zaka yenu. Ndio mwongozo wenu. Kwa hiyo mnapambana mfikie milioni 20. Ndio mwongozo wenu. Swali tunakuja kuangalia hali tu ya kawaida. Je, hivi kweli watu wa Iringa wakiwa waaminifu wote katika zaka na sadaka wanastahili kweli kupewa target ya milioni 20? Ndio stahili yao? Hapana. Kama wakiwa ni waaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka, unadhani milioni 20 ni kitu kwao? Ndogo sana. Sasa twende hivi. Pale nyumbani ukiwa na mtoto wako ana miaka 7, ana miaka 10, ana miaka 12, je, unampangia masaa ya kurudi nyumbani au humpangii? Ukawa na mtoto ambaye yuko pale nyumbani kwako ana miaka 22, unampangia masaa au humpangii? Mmeshachanganyikana sasa. Mtoto wa miaka 12 unampangia humpangii? Wa miaka 22 unampangia humpangii?
Anapangiwa na yeye. Na yeye anapangiwa pale, sio kwake.
Anapangiwa maana pale sio? Sikiliza vizuri. Amejibu vizuri kabisa. Anapangiwa maana pale sio kwake. Je, Kati ya hao wawili, yupi unamkumbusha mara kwa mara kuhusu masaa kurudi nyumbani? Kwa nini mkubwa humkumbushi? Tumeshaanza kuelewana eh? Tumeanza kuelewana sasa eh? Haya, tuhame. Ana miaka 25. Ana mji wake pale. Yuko pale kwenye mji wake. Unakwenda kumhimiza afanye kazi ili alishe watoto wake. Kwa nini? Eh? Ellen White anasema kwenye kitabu cha kinaitwa Huduma za Kichungaji, kama nitakuwa nimetafsiri vizuri, Pastoral Ministry, anasema hivi: kwa vyovyote vile mtu anaweza kusemwa katika uzuri wake, ni mkarimu, ni mpenda watu, anajali, lakini kama hana uwezo wa kudhibiti biashara zake na kutengeneza pesa, ni mtoto. Umeisikia? Pastor Kusaga ananiambia isome kabisa bwana. Ngoja niisome. Nimeiacha hapo, nitolee yako kafuko kangu kana simu hapo. Mtakatifu Singo anaweza akatoa. Kwa. Ili niisome kabisa. Watakasikia vizuri kwa uzito wake. Asante sana. Sikiliza, sikiliza hii. Ili uweze kujua kwamba kuna watoto wangapi kwenye kanisa ambao tulidhani ni watu wazima, kumbe ni watoto. Haya. Ni Pastoral Ministry ukurasa. Kwani Singo wewe huna ile dondo? Haya. Hata mzee Kusaga nafikiri anayo kwenye nani yake. Maana na yeye pia alikaona akakadondoo haka vizuri kabisa. Haya, wakati Singo ananitafutia, nimesahau tule ukurasa. Ni Pastoral Ministry, lakini ngoja Singo akatafute alafu atupatie. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, usitishiwe sana na usmati wa mtu, ukarimu wake, kama haingizi hela. Mshike mkono jirani yako, mwambie kama huingizi hela, we ni mtoto. Twende vizuri sasa. Mtu ambaye katika maisha yake anatawaliwa na neema, hapangiwi magoli. Tumeelewana? Kwa sababu huyu anajua wajibu wake. Haleluya. Mmekapata eh? Basi kasikilizeni. Those qualified. Okay. Sikiliza. Sasa nitasoma kwa Kimombo, kwa lugha ya mkoloni, alafu nitaongea lugha ya Nyerere. Those not qualified to manage their own business affairs are not fitted to become ministers. Wale wasioweza kudhibiti au wasioweza mambo yao hawafai kuwa wachungaji au watumishi au wazee wa kanisa. No man is excusable for being without financial ability. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa udhuru wa kutokuwa na uwezo kiuchumi au kifedha, hayupo. Of many a man it may be said, kwa yote ambayo mtu anaweza kusemwa kwayo, he is kind, amiable, generous, a good man and a Christian, but he is not qualified to manage his own business. Mtu anaweza kusema kwamba ni mzuri, mwema sana, mkarimu, Mkristo safi, lakini kama hawezi biashara yake mwenyewe, mambo yake mwenyewe, as far as the proper outlay of money is concerned, kama inavyoweza kusemwa katika matumizi mazuri au uwepo wa fedha, he is mere a child, ni mtoto tu. Anasema Sikiliza hii ndio mbaya zaidi, pasta, hii inayofuata. Mbaya zaidi hii. He has not been educated by his parents. Hakuelimishwa na wazazi wake. To understand and practice the principle of self-support. Kuelewa kanuni za kujitegemea binafsi. Ameondoka.
Ukurasa.
Ukurasa ni chapter ya 11. Pastoral Ministry, chapter 11. Paragrafu ya kwanza tu hapo unakumbana naye. Hapo tu mwanzoni hapo. Kwa hiyo ni urahisi namna hii. Mtu ambaye yuko chini ya neema, yeye hasubiri kuambiwa fanya. Neema inamuongoza kufanya. Mtu ambaye yuko chini ya neema hasubiri kampeni ya kuambiwa kashike mashamba ya misitu. Yeye automatic akisikia kuna shamba linauzwa, anawahi ananunua. Dakika 10. Basi naomba nikimbie haraka sasa. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa habari ya matoleo sasa ya neema yanatolewa kwa vigezo gani? Ndio kitu cha kutazama hicho sasa. Nitanukuu, kuna kitabu ambacho nakipenda sana hiki hapa, na huku Iringa kinauzwa 3000, ndio bei rahisi kuliko vitabu vyote. Kila napoenda nisipokibeba nitanunua. Nilikisahau, nilipokuja hapa nimenunua, kwa sababu sitaki kukikosa hiki kitabu hiki. Nitakinukuu leo kidogo. Kabla ya hapo nianze na kunukuu Biblia. Twende Wakorinto wa kwanza, wa pili, samahani. Wakorinto wa pili. Ndipo nitakuja kwenye hiki kitabu. Oh, ngoja nikiseme. Kinaitwa Njia Salama jamani. Njia Salama. Wakorinto wa pili sura ya 8 fungu la kwanza. Msomaji anza kusoma sasa.
Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu
Tunawaarifu habari ya kitu gani? Neema ya Mungu,
waliopewa makanisa ya Makedonia.
Waliopewa makanisa ya Iringa.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Stop. Hawa watu katika mali walikuwa ni matajiri au walikuwa maskini? Ila katika ukarimu walikuwa watu gani? Kuna mtu ana milioni 30 benki ila ni maskini. Mtu yeyote ambaye ni mchoyo hata kama na milioni 500 ni maskini. Kwa wale usije ukatisha chochote kile. Amesema hao watu waliongezewa utajiri kwa sababu ya ukarimu wao. Endelea kidogo ndugu yangu. Endelea, endelea.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Stop. Kwa uwezo wao ni magoli. Tuko sawa? Kwa uwezo wao ni nini? Walipoambiwa watu wa Mafinga target yenu zaka milioni 20, walifikisha milioni ngapi? Wakasema hivi neema ya Kristo inalingana na milioni 20. Wakasema hapana. Wakatoa zaidi ya nini? Ya uwezo wao. Rudia hapo tena, kwa uwezo wao.
Kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Na zaidi ya uwezo wao. Kwa hiari yao wenyewe wakafanya nini?
Walitoa vitu vyao,
Endelea kidogo.
wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii.
Stop kidogo. Stop tu hapa. Neema hii. Yaani wakati mtume anaondoka na zile sadaka, mitume wakawaangalia walivyo maskini, lakini nyie mmetoa sana, acheni hapo hapo. Acha hivyo hivyo jamani. Nyie watu wa Iringa, mbona mmetoa kupitiliza? Acheni. Wanawasihi mitume, hapana, hatuwezi kuacha, ngoja tutoe. Lakini huyu bibi namuona na kanga moja. Wanakuta bibi anasema hii kanga yangu moja iende na viatu. Bibi baki na viatu vyako. Anasema hii neema ya kuhudumiwa takatifu nataka niishiriki. Huwa napenda kutoa mfano wa bibi wa Kisukuma. Mzee Zege, samahani. Tumeenda makambi na Napasahau jina kule nilipokutana na mama Misungwi. Baada ya kuhubiri tumemaliza, tukapanga foleni hivi, watu walikuwa wanaleta zawadi wanawapa wachungaji. Sasa mimi Kisukuma nakisikia kidogo, maana nimezaliwa kule. Nikasikia bibi mmoja amekaa mbele anamuongelesha mtu, sisi tusio na vitu haturuhusiwi kwenda kutoa zawadi kwa wachungaji. Yule mtu akawa anamzuia yule bibi, anamzuia, anamzuia. Sasa haoni kwamba mimi namuona. Nikamshtua kiongozi, sitaki kusema cheo chake. Nikamwambia kuna bibi yuko hapa anasumbua, msikilizeni. Akasema, huyo mwache. Yule alivyochomoka pale, yule bibi akaja straight pale nilipo. Ni mzee, nikwambia ni mzee, ni mzee. Alivyokuja tu hapo chap. Kijana mmoja anaitwa Mchungaji Mbogo, sasa hivi ni mchungaji anasoma Arusha. Alikuwepo. Aliona ile tukio na nalikumbuka mpaka leo. Yule bibi akanifuata pale niliposimama, akanikumbatia, akasema, mwanangu, nilikuwa nimekata tamaa ya kwenda mbinguni, tamaa imerejea tena. Sasa sina kitu, ila nina kitu hapa, ukanywe maji njiani. Akafungua nguo yake, ilikuwa imefungwa, alinipa shilingi 500, ile ya zamani yenye ile jamaa. Ngoja nikwambie, katika zawadi zote walizotoa Misungwi, ya yule bibi niliona ya thamani kubwa kuliko vitu vyote. Ukimwangalia huyu anatoa wapi 500? Alipewa. Ukisikia mshiriki analalamika utoaji wa mpango siuelewi, yuko chini ya kiwango cha mtoto. Ila ukisikia mtu anakuambia mimi naishia kwenye hii tuliopewa zaka ya kwanza na zaka ya pili. Nisikilize vizuri. Ukisikia analalamika zaka ya kwanza na pili haielewi, yuko chini ya kiwango cha nini? Cha mtoto. Kwa Kiingereza tunamuita infant. Hata kuwa child hajafika. Tumeelewana vizuri? Ukikuta mtu anakomea kwenye zaka ya kwanza na zaka ya pili, anakuambia msiniguse, ni child. Ukikuta mtu anakuambia yani mimi zaka ya kwanza na ya pili natoa, lakini rohoni mwangu nasikia bado sijatoa, naendelea kutoa na vingine, amekomaa. Sasa kabla dakika zangu hazijaisha kabisa, maana hii ni kama summary tu, utaniuliza mtu akitoa kwa wingi hivi, mchungaji, kwa hii style unayotuambia hii, hivi hawezi kuwa maskini kweli? Nakupa ushahidi wa Biblia, Wakorinto wa pili sura ya 9. Ukifika sura ya 9 sema amina. Tumefika. Haya. Naomba usome fungu la 4 mpaka fungu la 8. Ila nitakuwa na kustopisha stopisha kidogo kukazia mambo, maana ndio fungu la mwisho. Tuishie hapo. Tutakuja siku nyingine kuelezana kwa kina. So,
Kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukatayarika sisi, tusiseme ninyi katika hali hiyo ya kutumaini.
Ndio. Sawa.
Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu
Sawa. Sikiliza vizuri.
na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani,
Stop. Stop. Kutengeneza kitu gani? Karama mliofanya nini? Ehe, endelea.
ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa,
Ehe. Stop. Mara ya kwanza inaitwa kitu gani? Lakini ikishatengenezwa na huyo mhudumu anayekuja kuitengeneza inageuka inakuwa kitu gani? Kwa hiyo unapopeleka bahasha yako na sadaka yako, kuna wakati umepeleka ni karama, haijawa kipawa. Ndio maana ungesema mbona sijabarikiwa na natoa zaka? Swali ni kwamba ulitoa nini? Ulilipa kodi? Ulimfanya Mungu kama mlipa kodi? Na tunaiandaaje ili ibadilike? Yale masomo ambayo yanasomwa hapa kabla ya sadaka yale, watu wengi sana hawasikilizi, lakini yale yanakuandaa. Endelea kidogo, endelea kidogo ndugu yangu, endelea, endelea.
wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimifu, Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba,
Endelea. Stop. Anayepanda haba? Nitarudi kwenye roho ya unabii usikie. Anayepanda haba? Alafu
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
kwa hiyo kumbe kila mmoja anapimwa kwa upandaji wake. Endelea.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Endelea.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi
Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa kila neema kwa endelea.
wingi, ili ninyi
Ili ninyi sasa watu wa Iringa
mkiwa na riziki za kila namna siku zote
mkiwa na riziki za kila namna siku ngapi? Yaani kwa mfumo huu hakuna vyuma kukaza. Watu wakilia vyuma vimekaza, wanasema si tunavyo hapa kila namna. Tukitaka maziwa ya mchemsho yapo, tukitaka mgando yapo. Mtoto akilialia tu kidogo, Pastor Mwasomola anampenda sana, anasema kamilioni hivi kama matumizi ya ghafla ghafla akakosekana. Anasema ni riziki za kila, ila nakwambia ni neema. Endelea kidogo.
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Mkishabarikiwa kwa wingi wa namna hiyo, msivitunze, tendeni matendo mema kwa wengine. Haleluya. Mnaniruhusu ninukuu roho ya unabii ndipo tufunge. Hii kitabu ambacho nimesema kila mmoja akinunue. Nasoma kichwa kinasema kazi na maisha. Ninasoma ukurasa 37 kwenye kitabu hiki ambacho Iringa kinapatikana kwa wingi sana. Vivyo hivyo wale ambao ni washirika wa neema ya Kristo watakuwa tayari kujinyima kwa hali zozote zile, ili wengine aliowafia waweze kuishiriki zawadi hiyo ya mbinguni. Watafanya kila iwezekanavyo ili kufanya ulimwengu kuwa mahali bora pa kuishi. Nia hii ni matokeo ya hakika ya roho iliyoongoka kabisa. Kumbe kuna roho iliyoongoka na kuna roho iliyoongoka kabisa. Ukishaona hivyo ni matokeo yake. Sikiliza. Na juhudi za kuwabariki wengine zitaturudia ili kutubariki sisi wenyewe. Imeingia akilini hiyo? Yaani hakuna hela hata moja uliotoa ambayo imeenda bure. Itafanya nini? Itakurudia. Kwa jinsi unavyoendelea kubana unaita laana. Jinsi unavyoendelea kutoa unaita baraka. Tuambie mpaka na watu ambao sio wa Kristo. Yusuf Manji aliwahi kusema, sijawahi kuona mtu ambaye amekuwa maskini kwa kutoa. Sikiliza hii tena. Nimeruka tu dondoo kadhaa hapo, nakimbilia hii tena. Tunapatanishwa na Kristo kupitia ushirika wa mateso yake. Kila tendo la kujitolea nafsi ili kuwasaidia wengine huimarisha nia ya ukarimu katika moyo wa mtoaji, ukimfungamanisha kwa ukaribu zaidi na mkombozi wa ulimwengu. Kumbe kila ukitoa unasogea karibu na nani? Kila unavyotoa unasogea karibu na mkombozi. Kwa lugha nyingine, kila unavyobana unaenda mbali na nani? Hebu wewe uliyeko hapa jiulize maswali yafuatayo. Kwa kanuni hii, wewe na Yesu mmeachana umbali gani? Namba 2, kama zaka yako na sadaka yako ingekuwa inatumika kujenga majengo kule mbinguni, nyumba yako sasa hivi iko wapi? Wengine ndio wanakusanya mawe sasa hizi. Sikiliza hii tena. Sikiliza. Njia pekee ya kukua katika neema, ukurasa wa 38. Njia pekee ya kukua katika neema ni kuendelea pasipo nia ya ubinafsi Kuifanya kazi ile hasa ambayo Kristo ametukabidhi, kujihusisha kwa kadri ya uwezo wetu katika kuwasaidia na kuwabariki wale wanaohitaji msaada tunaoweza kuwapatia. Nguvu huja kwa mazoezi. Shughuli ndiyo hasa sharti la uhai. Wale wanaojaribu kudumisha maisha ya Kikristo kwa kuzikubali tu baraka zinazokuja kwa njia ya neema bila kumfanyia Kristo lolote, wanajaribu kuishi kwa kula pasipo kufanya kazi. Na katika ulimwengu wa kiroho, kama ilivyo katika ulimwengu wa asili, jambo hili mara zote husababisha upotofu na uharibifu. Mtu ambaye angelikataa kufanyia mazoezi miguu yake, muda sio mrefu angelipoteza uwezo wote wa kuitumia. Vivyo hivyo, Mkristo ambaye hautumii uwezo wake aliopewa na Mungu, sio tu kwamba atashindwa kukua na kufanana na Kristo, bali pia hupoteza uwezo ambao tayari anao. Depreciation. Sasa rahisi namna hii. Nimeweka kitabu kangu hapa, ishara kwamba sijamaliza, ila tunahitimisha. Kuna watu duniani, sababu za kufa mtu, ili mtu afe, ni sababu mbili tu basi. Usidanganywe na upungufu wa oksijeni. Oksijeni sio uhai. Kama oksijeni ingekuwa ni uhai, watu wasingefia hospitalini. Kuna mitungi ya oksijeni mingi, ila wanaondoka. Kuna vitu ambavyo vitakufanya ufe vifuatavyo. Cha kwanza, endapo muda wako uliopangiwa na Mungu duniani umefikia mwisho. Yaani huo ukishafikia mwisho hakuna mjadala. Hata kama uzungukwe na wataalamu wa Marekani utaondoka. Cha pili, endapo hapa duniani huchangii chochote kwa jamii ya kibinadamu na zaidi sana unaiharibu, utaondoka. Anasema huu mti tuukate. Si unakumbuka ile fungu eh? Maana kuzaa ufanye nini? Na mbolea tumeweka. Ndio mahubiri haya, semina hizi. Hii ndio mbolea hii. Inaendelea hapa. Mchungaji Ngondo ameshusha vibomu hapa, nilikuwa hata sielewi. Hiyo ndio mbolea yenyewe. Sasa baadaye yule malaika wako mpeleka ripoti, anasema mbolea tumeweka. Anasubiria hivi atazaa, anakuta pamoja na mbolea uliowekewa unaanza kuiharibu nchi. Unaanza, nchi inaharibiwaje? Nchi inaharibiwa hivi. Kutoa hutoi, na unawashawishi na wengine nao wasifanye nini? Sikiliza kauli ya huyu mlinda bustani. Anasema huo bora tuukate, kwa sababu sasa pamoja na kutumia mbolea umegeuka unaharibu na nchi yenyewe. Unasikia alikuwa anaoga bafuni akadondoka. Jamani, jana tumesalimiana kabisa jana. Unajua hiki kitu watu hawaelewi. Mnamkumbuka Nebukadneza alivyoletewa ile ndoto ya mti mrefu? Ukateni mti. Mnakumbuka eh? Jibu alilopewa na Danieli ni kwamba watcher, ametumia neno watcher kwenye lugha ya mkoloni. Yaani mlinzi amepeleka ripoti zako. Kama ulikuwa hujui, kasome Great Controversy pale kwenye kichwa cha umizimu. Ellen White anasema tunapozaliwa, kila mtu anapozaliwa kuna malaika wawili. Mmoja anaitwa guardian angel, huyo ni wa juu. Mwingine ni malaika wa shetani, anakuinda kila siku. Sasa kama ulikuwa hujui, kuna malaika mpeleka ripoti zako kila siku. Muulize Yesu, anasema msiwatendee vibaya watoto hawa, malaika zao wanatazama uso wa baba yangu. Swali, malaika wako anapeleka ripoti ya kuharibu nchi au kuzalisha? Hata wewe ni shahidi, kuna vitu kabisa ulivipokea kabisa, kwa sababu hukujua kwamba ni neema uliopewa, ukaanza kupiga mahesabu. Hata hivyo, mzee wa kanisa naona amenunua gari siku hizi, mhazi, kama alivyosema mzee Zege. Sasa niwaambie, haya mambo ya kula hela za kanisa hayajaanza leo. Anania na Safira walikula hawajala? Sio kitu kipya. Sasa kwa taarifa yako, zaka inahesabiwa kwa mapato yako hata kabla hujaiweka kwenye bahasha. Inatambuliwa. Muda umeisha. Namba 2. Ellen White wakati wake kuna mtu alikula zaka.
Pakawa na minong'ono kwenye kanisa. Minong'ono. Mtu mmoja akamwandikia barua, akamwambia, nakuuliza dada White, najisikia nisiendelee kutoa kwa sababu imethibitika fulani anakula pesa. Sikiliza alichomjibu Ellen White. Anasema, ulio wajibu wako ni kutoa. Mungu ajuaye kuhesabu kila senti atamshughulikia mlaji. Sasa katika kushughulikia ndio kuna mbinu nyingi. Hata polisi ni wajumbe wa Mungu pia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Siku nikanyaga Mafinga hapa shap. Naomba mnidake kwa hili. Na wale wa Iringa, maana nitakuja kwenu pia mwezi wa pili. Nikanyaga shap. Mnidake na hili. Utujibu ni kwa nini watu wametoa kama Malaki inavyosema lakini bado hawajabarikiwa? Nitakujibu hoja hiyo vizuri. Na wewe uko hapa umetoa lakini bado mambo hayaendi. Kosa ni andiko au kosa ni wewe au tumekosea kulifasiri? Tusimame tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa neema hii uliyotupatia. Angalau kwa hizi dakika chache tumegusa mambo haya. Mimi siwezi kuyaelezea sana kama unavyotaka wewe, ila Roho Mtakatifu yupo. Maana yeye kila nilivyokuwa ninaongea alikuwa anafasiri katika mioyo yao. Hata yale yaliyosalia ambayo sikuyasema akayafasiri zaidi ndani yao, ili baada ya hapa watembee chini ya neema. Maana chini ya neema kuna baraka, kuna furaha. Chini ya neema hakuna uchoyo. Tusaidie tujue kutembea chini ya neema. Neema yako inatosha. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Namkaribisha Pastor Nkoswe kwa ajili ya maelekezo.